E bwana, mambo vipi mtazamaji wa D World of Entertainment, karibu tena katika chaneli yako pendwa ambayo inakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yamehappen ndani na nje ya Tanzania. Na kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe pamoja na kulike na kucomment na kushare video mbalimbali ambazo tunakuwa tumekusogezea au habari mbalimbali ambazo tunakuwa tumekusogezea zinazohusu mastaa wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini na kiwanda kizima cha burudani. Sasa leo bwana, nipo na story ya Harmonize. Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti bwana clip yake moja hivi akiwa ni design kama ni baharini hivi kwenye boti, akiwa anaimba ule wimbo wake wa X, na nikasema X wangu ana enjoy. Alafu pia akaambatanisha na caption yenye maelezo yaliyosema kwamba ni dhahiri shairi kwamba wadau wamegoma kabisa kwamba hili goma hajaimbiwa bibi yake tu, na nishajua tatizo linaanza hapo kwenye AGE GO. Hii mada naomba iishe, hata nikimwimbia yeye still ni mwanangu, sio kwa ubaya wote. AGE GO is just a number. Enjoy the music, link on bio. Mwaka ndio ushaanza hivyo basi mwaka ndo ushaanza hivyo basi mtachokonoa we mpaka furani aninunie. Basi nawe muimbie wako. Kwa hiyo ningesema kitoto cha 2000 mngesema namuimbia ex wangu gani? Harmonize ameweza kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram kwamba wadau wamegoma kabisa kukubaliana naye kwamba hii nyimbo amemwimbia, lazima atakuwa amemwimbia ex wake. Na wadau wengi wameweza kucomment, wameweza kusema kwamba ex wake ambaye ni Kajala. Kwa hiyo wimbo utakuwa moja kwa moja ni dedication kwa Kajala, kumwambia kwamba ana enjoy au ni design gani. Sasa yeye binafsi Harmonize ameweza kusema kwamba wadau wamegoma kabisa kukubaliana na yeye. Harmonize anasema hajamuimbia ex wake yoyote, lakini wadau wanasema amemwimbia ex wake. Vipi wewe kwa upande wako unaonaje kwamba ni kweli amemwimbia Kajala au ameimba tu kama jinsi ambavyo anaimba nyimbo zingine? Comment hapo chini kwenye.